Ya leo niitumie kuwashukuru sana viongozi, wananchi na watumishi kwa kutimiza wajibu wetu wa msingi kabisa tuliojiwekea wa kuhamasisha na kushiriki katika zoezi la usafi kila mwisho wa mwezi. Zoezi hili ni endelevu. Kwa mwezi mzima tunakumbushana mara moja, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatufanyi kazi mpaka mwisho wa mwezi. Maana yake ni kwamba tunakumbushana mara moja, lakini tunatekeleza zaidi ya mara moja. Kwa hiyo niwasisitize kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anafanya usafi na anayalinda mazingira kwenye eneo lake. Nitoe ujumbe kwa wafanyabiashara wa soko la simu 2000. Leo tumewasaidieni kuja kuwakumbusha, maana tunajua huwa mnafanya usafi, lakini leo tumekuja kuwakumbusha kwamba tuna jukumu la kufanya usafi zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu biashara inabebwa na mazingira. Kama mazingira ni machafu, biashara inaharibika. Lakini pia hakuna mtu atapenda anunue biashara sehemu ambayo ni chafu. Kwanza huo uchafu unahatarisha hata usalama wa bidhaa inayouzwa, na unashusha thamani ya bidhaa inayouzwa, na inashusha utu na thamani ya yule anayeuza ile biashara. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja azingatie usafi katika eneo lake la biashara. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya watu wamepewa maeneo ya biashara lakini hawayatumii. Nataka niwaambieni, Watanzania wanaohitaji nafasi za biashara ni wengi mno. Kama wewe umepewa eneo na huwezi kulitumia, liache wenye uwezo wa kutumia wapewe, wafanye nini? Watumie. Shukurani za pekee ziende kwa ndugu zetu wa NMB. Wapigieni makofi mengi sana. Kila sehemu ambako tumekuwa na jambo la jamii, jambo la kiserikali, NMB wamekuwa karibu na sisi. Na wamekuwa karibu na sisi hata kwa wakati wa ushauri. NMB wamekuwa ni watu wa karibu sana na sisi. Niendelee kuwashukuru management, bodi ya wakurugenzi na wataalamu na wasimamizi wote wa branches za NMB kote nchini, hasa kwa walioko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya ya Ubungo. Mmekuwa msaada mkubwa sana. Ndugu zangu, Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza, awapeni kibali kwenye shughuli zenu, na tuendelee kuwa ni wilaya bora kwa mshikamano na wilaya bora kwenye matokeo ya kimaendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ubungo yetu, fahari yetu.